Habari, mimi naitwa Rodrick Nabe, mkurugenzi wa Road to Success Initiative, lakini pia Country Director wa Tanzania Institute of Public Speaking. Sasa video hii ni mahususi kukueleza kuhusu mambo mawili, kuhusu Project 2000, lakini pia kuhusu Speakers Conference ya 2020 ambayo itafanyika tarehe 5 na tarehe 6 Septemba. So watu wengi walikuwa wanajiuliza Project 2000 ni nini? Sasa kabla sija kuingiza kwenye Project 2000, nataka nikueleze kwanza kuhusu Speakers Conference. Kwa hiyo ukijua Speakers Conference vizuri, utaelewa kuhusu Project 2000 na hautopata shida sana kuielewa. Sasa Speakers Conference ni event ambayo inafanyika kila mwaka, kila mwezi wa 9. Tumeanza kuifanya mwaka 2018 na mwaka huu 2020 itakuwa mara ya tatu ya kufanya Speakers Conference. Na Speakers Conference ni basically event ambayo inakutanisha speakers mbalimbali, sio wanaume tu, kwa sababu hapo umeona picha za kina Eric Shigongo na kina Luvanda na kina Dr. Chris, lakini pia kuna speakers wa kike ambao wanatoka ndani na nje ya nchi. Lakini kwa nini tulianzisha Speakers Conference? Kwa sababu tulitaka kutengeneza platform ya speakers ya Afrika nzima, ya bara zima la Afrika, lakini tumeanzia Tanzania. Na nakumbuka mara ya kwanza nilivyokutana na rafiki yangu Alfred Ogola pamoja na Radido Doso mjini Nairobi, Kenya, tuli brainstorm, tulianza kuongelea kuhusu Speakers Conference, na hapo ndo ilikuwa chanzo kabisa. Na nakumbuka pia nimewahi kuongea na Mr. Ipiana Mwakamela, rafiki yangu, manager wa Harbourview Suites Hotel. Hao ni watu ambao nilianza kushare nao mawazo ya Speakers Conference. Lakini sababu nyingine ambayo tulitengeneza Speakers Conference is connecting upcoming speakers to professional speakers. Wazungumzaji ambao wanachipukia waweze kuconnect na wazungumzaji waliotangulia, lakini kufanya mentorship, lakini pia kutengeneza chombo ambacho kinaweza kikasaidia katika kutengeneza wazungumzaji wa kimataifa, lakini pia kutengeneza daraja kati ya wazungumzaji pamoja na serikali. Na watu wengi wanaweza wakajiuliza nani ambaye anahusika kwenye Speakers Conference. Sasa kwenye Speakers Conference tunakuhitaji kama wewe ni motivational or inspirational speaker, kama wewe ni MC au moderator, kama wewe ni trainer, coach, radio and TV personality, kama wewe ni comedian, wewe ni mwandishi, lakini wewe ni kiongozi, activist, sales and marketing executive, Speakers Conference inakuhusu. Na tunategemea kwamba kwa mwaka huu tutakuwa na speakers wengi zaidi kuliko mwaka jana na mwaka juzi. Okay, kwenye picha hapa Dr. Saidi Saidi kutoka Zanzibar, Lebo Moet kutoka Botswana, Sibusiso kutoka Botswana, Alfred Ogola kutoka Kenya, huyu ni Rodrick Nabe na speakers wengine ambao walikuwa nyuma. Hii ilikuwa ya mwaka jana. Okay. Lini tunafanya mwaka huu? Tutafanya tarehe 5 na tarehe 6 hapa Dar es Salaam. Main event itafanyika Dar es Salaam, lakini kitu ambacho tutakifanya kabla ya main event ya mwezi wa 9, tutapitia mikoa mingine kama Mwanza, Kilimanjaro, Dodoma, Mbeya, na tutafanya vitu vitatu. Tutafanya events, tutafanya mentorship programs, lakini pia tutafanya mashindano ya public speaking. Na jinsi tutakavyofanya hii event, siku ya kwanza itakuwa inahusu inspiration na education. Kwa hiyo speakers watakuwa wanafundisha watu wote, okay, watu wote bila kubagua huyu ni speaker na yule ni mjasiriamali, wote watakuwa wanapata elimu kuhusu public speaking, kubadilisha mienendo yao.
Na mambo mbalimbali. Lakini siku ya pili tutakuwa tunafundisha speakers peke yao. Kwa hiyo tunafanya networking, lakini pia tunafanya career branding kwa ajili ya public speakers peke yao. Kwa hiyo siku ya pili ni kwa ajili ya public speakers. Kwa hiyo wale wote ambao watakuwa wamechukua tiketi za VVIP kuanzia 100,000 kuendelea, hao ndio watakuwa wana nafasi ya kupata kuingia kwenye siku ya pili. Lakini conference kwa malengo yetu mwaka huu tuna malengo ya kufikia watu zaidi ya 1,000. Mwaka juzi, mwaka 2018 tulikuwa na watu kama 280. Mwaka jana tulikuwa na watu zaidi ya 400. Mwaka huu tunategemea tuwe na watu zaidi ya 1,000. Sasa hiyo ndo Speakers Conference. Sasa tukirudi kwenye Project 2000, hii ni project ambayo tulitengeneza au campaign ambayo tulitengeneza kwa ajili ya kuuza tickets za Speakers Conference kiurahisi kwa wateja wetu. Na kwa nini inaitwa Project 2000? Kwa sababu tulifikiria kwamba mtu anaweza akaanza kulipia au kuchangia shilingi 2,000 tu, kiwango cha chini, shilingi 2,000 kila wiki mpaka atakapomaliza tiketi yake. Kama amechagua tiketi ya shilingi 30,000, shilingi 50,000, 100,000 au 150,000. Na mtu anaweza akajiuliza kwa nini nijiunge na Project 2000? Kwa nini nianze kulipa kidogo kidogo tiketi yangu mapema? Kwanza itakuruhusu uweze kulipa tiketi yako kwa kuchangia hela ndogo kwa kila wiki, lakini pia kwa wale ambao watakuwa wanalipia tiketi za VIP watalipia shilingi 40,000 badala ya 50,000. Kwa hiyo watachangia hela kidogo kidogo mpaka watakapofikisha shilingi 40,000, alafu watapatiwa tiketi ya shilingi 50,000 ya VIP. Kwa hiyo itakuwa ofa. Kwa wale ambao wanachukua tiketi ya 100,000, wao watalipia shilingi 80,000. Okay. Kwa wale wote kuanzia tiketi ya VIP watapata nafasi ya kujifunza siku 5 kabla ya Speakers Conference, tunaita 5 days program, lakini watajiunga kwenye Friends of Road to Success. Lakini mtu mwingine anaweza akajiuliza anajiungaje? Unafanya registration, kuna fomu unajaza, alafu unaanza kufanya michango yako. Timu ya Road to Success inaanza kukukumbusha kila wiki, lakini pia unaweza ukafanya malipo kupitia namba hii ya Voda ambayo ina jina la Rodrick Nabe, au unaweza ukaweka direct kwenye account ya Road to Success Initiative ambayo ipo NMB. Nani ambaye anahusika kwenye project? Kila mtu ambaye anataka kuhudhuria Speakers Conference, kuanzia wajasiriamali, upcoming speakers, professional speakers, waandishi, leaders, company executives, wanafunzi, wote wanahusika. Sasa tulishaongea kuhusu Speakers Conference, ni event ambayo inakutanisha wazungumzaji mbalimbali, watu ambao ni influential katika public speaking industry. Naamini kwamba nitakuona kwenye event hii tarehe 5 na tarehe 6. Tujumuike, tujifunze, tuongeze thamani yetu, tuongeze mitandao yetu. Mimi naitwa Rodrick Nabe na kukaribisha kwenye Speakers Conference. Share na mtu mwingine na yeye ajue nafasi hii ambayo anaweza akashare na wengine. Thank you very much.